Au jua la utosini, angalau sasa makali yao yamepoa na imejenga mazingira tulivu kwa mchezo wa soka kutitigwa. Pembeni anautenga moja mkuu Bwauku, vurumeza kombora, tumbukiza kimiani, bao la mapema sana Michael Macharia. Mashabiki ndani ya dakika 2 wanalazimika kunyanyuka kwa ajili ya kupokea vilivyo ama barabara katika uwanja huu. Wana kila sababu ya kuweza kufurahia goli hilo la awali kabisa, linawapa nguvu na matumaini ya kupata matokeo chanya, lakini bado, hebu tazama kilichotokea pembeni kushoto huku. Itabidi amtafute Mashaka, baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wapo vizuri kabisa katika kupiga makombora nje ya sanduku. Anaukokota tena, anafunga mawili hapa Michael Macharia. Hakika yajayo yanafurahisha. Mashabiki wanapagawa kweli kweli katika uwanja wa nyumbani. Piga counter attack moja matata kweli kweli, Michael Macharia katika ubora wake, kwa namna jinsi wanavyopiga tabasamu katika uwanja huu na kupaza sauti ni dalili tosha kwamba wanahitaji ushindi. Aliwatoka akarusha milonjo yake moja kwa moja kutoka uwanja wa St Sebastian SportPesa Arena. Kichwa anatumbukiza, wanapata bao Nairobi United. Captain mwenyewe katika ubora wake amekwenda hewani kwa mahesabu, John Otieno. Ukiangalia Nairobi United katika rekodi zao ugenini, ndani ya michezo 13 wamesajili ushindi mara 6, kwenda sare mara 4 na kupoteza mara 3. Hawana faida ya goli. Hebu tazama mbinu ile ile tu, fursa nyingine hii, goli linapatikana, goli la kusawazisha. Mbinu takriban mara 3 natumika vile vile kwa ajili ya kupata bao. Wanakwenda pembeni na kuangusha mpira katika sanduku. Namuona pale Shami Kibwana, naona mashabiki hapa wakiingia katika mbingu ya saba. Ndani ya dakika 30 za mchezo tunashuhudia magoli 4. Safu ya ulinzi inayonga yonga, mtazamaji, na kwa hakika inayonga yonga chosemwa. Piga Menas pembeni huku, jaribu pembeni kushoto kule, anadiriki kuingia sebuleni. Wanapasuka tena hapa wakiwa katika ardhi ya nyumbani, licha kuwa walitangulia kwa kuongoza kwa magoli 2-0. Mambo mazito, Wangaya akaunganisha pasi na wasiwasi wote ule, alimwandalia katika njia tena akaupata vizuri kadiri uwezo wake. Mzee kwa upande wa pili akitazama, lakini upande huu Michael Karamor akifunga tena kwa mara ya pili. Wachezaji wawili Timu mbili tofauti, kila mmoja amefunga magoli mawili kipindi cha kwanza. Wangaya, goli la nne umetengwa kwa ustadi mkubwa, wakati ambapo wanatetereka. Anaonyesha ishara. Hii ishara sasa sijui ni ya piramido au ni ishara ya wapi? Manake kila anapofungwa siku zote anaonyesha ishara Wangaya. Imetokana na mkwaju wa madhambi ambao kwa hakika umetengwa kwa ufundi mkubwa. Yupo hapa kuonyesha kile ambacho amejaliwa kwalo tangu mwanzo anaposhuka kwenye gari. Baada ya kufika, wanaandamana kama kumbikumbi na mwenzake Duncan Omala. Vimwerimweri upande wa pili kwa faida ya Nairobi United. Mashabiki hao, tabasamu la kejeli na hatua za kujiamini. Ulivyotengwa ukuta kwa hakika, mlinda mlango alisimama vipi? Manake hakuwa na mchezaji hata mmoja kule pembeni kusimama kwenye ule mlingoti